Hayo, familia moja katika kijiji cha Simironi, wadi ya Timau katika eneo bunge la Buuri, kaunti ya Meru iko katika hali ya mahangaiko baada ya jamaa yao kutoweka kwa njia isiyoeleweka baada ya kudaiwa kukamatwa na maafisa wa polisi. Inadaiwa Samuel Mutua alishikwa na maafisa wa polisi mnamo mwaka 2021 na tangu wakati huo hadi sasa hajapatikana.
Familia hii imekuwa ikiishi kwa uchungu kutokana na kupotea kwa mpendwa wao. Stanley Mutua mwenye umri wa miaka 36 alitoweka kwa njia isiyoeleweka mnamo Septemba mwaka wa 2021 alipokamatwa na polisi. Tangu wakati huo, familia hiyo imekuwa ikiishi kwa dhiki.
Mtu alikuja akashikwa kwa duka yake. Mahali alikuwa anatengeneza simu na kuuza spare za simu. Akashikwa hapo akawekwa pingu na jamaa walikuwa wanne hivyo. Wakamweka kwa gari personal car. Wakateremka naye chini side ya Gatundu. So wakati mimi nilienda huko, nilienda kufuatilia side ya Gatundu kama ni alipelekwa huko police station, juu nilielezewa na bibi yake pia walimfuata huko wakapata hayuko.
Si ni polisi wako na pengo na ninaamini ako mikononi sawa. Sasa ninaamini siku moja nitamuona, na nikimuona nitashukuru.
Kulingana na mama huyo, Mutua alikuwa tegemeo na kitega uchumi kwa familia yake. Anasema hana amani tangu mwanawe alipotoweka.
Mtu alikuwa tegemeo kwa watoto wa boma hii, alikuwa msaidizi kwetu, alikuwa msaidizi. Sasa sisi ni kuangalia tu kwa macho, hatuna nguvu zingine.
Familia hiyo inadai kuwa polisi hawajawasaidia kabisa.
Tumeenda na kila njia, lakini hatuoni mtu, hatusikia ako kwa jela, hatusikia amekufa, hatusikii maneno yoyote.
Kwa mujibu wa familia hiyo, Mutua alikuwa kijana mpole ambaye hakuhusishwa na ugomvi na mtu yoyote.
Sasa ninaomba zile serikali iko ya kina Ruto, ya kina Kindiki, tupatie nguvu kutafuta huyu kijana mahali alipelekwa.
Wakazi sasa wanaitaka serikali kuharakisha uchunguzi, wakisema huenda vijana wengine kutoka eneo hilo wanalengwa.
Asante Rose Wangoi kwa taarifa hiyo.